Garissa. Huko Garissa kuna baadhi ya shule ambazo hazitaki watu waliofeli mtihani ama watahiniwa ambao walianguka mtihani kupewa nafasi kurudia. Na basi tunaungana na mwanahabari wetu Hamza Yusuf ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na uamuzi huu ambao umetolewa. Naam, Hamza Yusuf, iwapo unanipata, je, ni kwa nini uamuzi huu umeweza kufikiwa? Ni kwa nini wale ambao walifeli mtihani hawapewi nafasi ya kuweza kurudia ili pengine waweze kupata alama nzuri?
Naam, asante sana Kilobi. Hatua hiyo imetokana na baada ya wasimamizi wa shule ya upili ya Garissa kuafikiana kwamba hawataruhusu wanafunzi waliofeli katika mtihani wa mwaka 2017, hapa nazungumzia KCSE, kurejea katika shule hii. Wanasema hilo litakuwa funzo kwa wanafunzi ambao wapo darasani na wanasubiri kukalia mtihani, hususan wale wa kidato cha nne. Wanafunzi waliofanya mtihani mwaka jana ni wanafunzi 170. Wale ambao wanasubiri kufanya mtihani mwaka huu ni 209. Kwa hivyo utaona kwamba idadi ya mwaka huu imekuwa ni juu zaidi, kwa hivyo itakuwa ni vigumu kuweza kuongezea wanafunzi waliofeli mwaka jana kuja labda kujaza nafasi hii katika eneo hili. Labda tuweze kuzungumza mwalimu, naibu mwalimu mkuu wa shule hii aweze kutueleza. Labda mwalimu, tueleze hatua hiyo labda imetokana na nini, labda ukisongea tu.
Hatua hiyo unatokana na wanafunzi kuwa wengi katika kidato cha tatu mwaka wa 2017 na mwaka unaokuja tunatarajia wanafunzi kuwa wengi kama 210, na wale waliomaliza walikuwa wanafunzi 170, na kwa hivyo idadi ya wanafunzi inaendelea kupanda, na pia itakuwa ni funzo kwa wale hawajasoma vizuri kujitayarishia mtihani, wawe wanajua hakuna nafasi nyingine ya kufanya mtihani tena. So hii ni kutuma ujumbe kwao, wakati uko hapa utumia wakati wako mzuri ili fursa hii itumike vizuri, because they say opportunity knocks the door once. They want you to use that opportunity of being admitted to Garissa High School for 4 years, and they use that opportunity well, study well, and they graduate with a good grade.
Labda shule zingine zinafanya hivyo ama ni shule hii pekee?
Baadhi ya shule labda inaweza kuwa unakubali, lakini sisi kama shule ya kitaifa peke yake katika kaunti ya Garissa wanafunzi wengi wanataka kuwa katika hii shule, na kuna pia jambo la serikali ya kuwa wanafunzi ambao walimaliza mwaka uliopita katika primary wote lazima waende sekondari. Kwa hivyo tuko na jukumu kubwa ya kuweka, na hii ni shule ya bweni, hatutakuwa na nafasi kubwa ya kuweka wanafunzi wengine, na baadhi ya historia ambayo wanafunzi waliorudia walitupatia hapo zamani hawakuwa na nia mzuri sana, hawakuwa wanajitahidi kwa sababu ni wale wanaona walipita vizuri mwaka uliopita, kwa hivyo wataweka tu, wanafikiri wamesoma mwaka uliopita, kumbe wanaendelea kusahau yale waliosoma mwaka uliopita, na wanaweka tu jitihada kidogo, labda hata kupoteza muda mrefu, pesa mingi, na kupata hata grade labda ya chini. Kwa sasa ndio tumekataa hivyo.
Asante sana. Huyo ni naibu mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Garissa. Asante sana mwalimu. Hawa ni wanafunzi ambao walimalizia mtihani mwaka jana, na wacha tuzungumze na mmoja wao tu, labda tueleze. Wanafunzi wengi labda ukisongea tu walifeli katika mtihani, unasikia vipi?
That's something
Na labda ulipata alama ngapi kwanza?
for myself. First of all, I want to thank God for taking us this far. And despite the hardships we have undergone, we have made it really.
Okay, nitakukatiza kidogo kwa sababu naarifiwa kwamba waziri wa elimu Matiang'i tayari ameanza kuelezea taifa labda kile alicho nacho. Tutaweza kurudi katika kaunti ya Garissa kwako Kilobi kwa sasa.
Na mtazamaji, nitakupeleka